Tumekubaliana ya kwamba lazima tupange mambo ya soko, na ndio sababu huyu gavana wenu ametoa shilingi milioni 250, nimempatia shilingi milioni 250, tunajenga County Aggregation and Industrial Park ya Narok. Walikuja kuanzisha juzi, mimi nafuatilia. Nataka ndani ya miezi 9 ama mwaka moja iwe imekamilika, tupate mahali ya kuweka storage na pia tupange mahali ya value addition na agro processing, ndio tuongeze dhamana, pesa ipatikane zaidi kwa wakulima. Hiyo mpango tayari, tulitangaza kandarasi, ile mjengo imeanza, kwa sababu tunataka kutumia kilimo kuweka pesa kwa mifuko ya wakulima na wananchi wengi. Nyinyi pia ni wafugaji wa ng'ombe, na mimi nawashukuru sana. Pale Narok ndio kaunti peke yake haina kiwanda ya maziwa, na mimi nasikia kule kwenu maziwa ni ya mama, ng'ombe ni ya mzee, lakini maziwa ni ya mama. So nyinyi wazee nafikiri tukianza hawa mama wakianza kupata pesa ya maziwa, pengine mtabadilisha nia yenu, kwa sababu saa hizi kule Narok shida kwa sababu hakuna mahali sawasawa ya kuuza maziwa. Inauzwa shilingi 20,000, shilingi 20 kwa lita moja, shilingi 30 kwa lita moja. Nia yangu ni kuhakikisha kwamba lita ya maziwa inauzwa shilingi 50. Tunaelewana? Kwa mkulima. Ndio tuweze pia kutumia mifugo yetu kusaidiana katika kuweka pesa katika uchumi wa Kenya. Sababu hiyo nimeweka pesa milioni 700 ya kujenga KCC ya Narok, na nitakuja kuianzisha ujenzi huo nikikuja Narok. Na nia yetu ni kuhakikisha kwamba tukijenga pale KCC kama hatua ya kwanza. Hatua ya pili nimewapangia vile vile tuwapatie milk coolers 30. Katika kila ward tutakuwa na milk cooler ambaye itakuwa mnatumia kukusanya maziwa, maziwa isiharibike. Ili kwa sababu tutaanza sasa kulipa maziwa kulingana na quality yake. Na quality number 1 ni kuhakikisha kwamba maziwa ikikamuliwa ifikishwe haraka mahali kuna chilling machine, na chilling machine county government yenu nimewaambia wajipange. Mimi nitaleta milk cooler, wao watapanga mahali infrastructure mahali tutaweka, na watatuambia tunataka iwekwe hapa, hapa ndio kuna maziwa, hapa ndio kuna wakulima wengi, watusaidie. MCAs na county government mtatusaidia kupanga hiyo kazi, na tayari wanashirikiana na wizara yetu ya mambo ya dairy ama mambo ya livestock, ndio tuhakikisha kwamba maziwa yenu inapatikana na inatumika, na sio Narok peke yake. Tumepanga milk coolers 650 ya Kenya mzima, 30 itakuja kwenu Narok. Tunaelewana? Kwa hivyo mjipange hapo kwa ng'ombe ya maziwa, na tutasaidiana na nyinyi pia. Nimeongeza pesa pale Kagri, nimeongeza pesa kwa mambo ya bull station, ndio pia tuwasaidie na mbegu mzuri ya ng'ombe ya maziwa. Na ile mbegu mlikuwa mnanunua bei ya juu, si mnajua tulipunguza mbegu mpaka imefika shilingi, huyu gavana sasa shilingi 200 unapata mbegu mzuri. Lakini sasa ile ya hybrid ya maziwa ile iko na sexed semen ilikuwa inauzwa shilingi 10,000, Ingine shilingi 12,000, sasa tumepunguza bei yake, tunataka ikuje hapo shilingi 2,000 ndio upate ng'ombe ya kukamua 30, 40, 50 liters, si ndio? Ama mnatakaje nyinyi? Si namna hiyo? So hiyo pia tumepangia vizuri.